Mwenyekiti wa Jumuiya ya Umoja ya Wanawake wa Chama cha Mapinduzi Tanzania UWT Bi MARY Chatanda amewaomba wananchi wa mkoa wa Mwanza ifikapo Oktoba 29, 2025 kila mwanachama wa Chama cha Mapinduzi na asiyekuwa mwanachama wa chama hicho akapige kura ya ndio kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Akizungumza katika ufunguzi wa mkutano wa kampeni wa jimbo la Nyamagana katika kumnadi mgombea urais wa chama hicho na mgombea ubunge wa jimbo la Nyamagana John Nziranyingi, Bi Chatanda amesema Daktari Samia Suluhu Hassan ndio chaguo la Watanzania, kwani kipindi anaichukua nchi hakuna mwananchi aliamini kama angeifikisha hapa ilipo. Hizi ni ripoti za Ayo TV na Millard Ayo kutokea jijini Mwanza. Mimi ni Baraka Fulgence.
Tulipopatwa na janga la ndugu yetu hayati Dr. Pombe Magufuli, kila mmoja alichangamkiwa, uongo kweli? Kila mmoja alijua tutaishije katika nchi hii, tunakwenda kwendaje, tutampata mtu gani atakayeweza kuendeleza mazuri aliyokuwa anafanya Dr. Joseph Pombe Magufuli. Lakini Mungu alituonyesha kwa mujibu wa katiba, akasema mtamtumia makamu wake ambaye ndio Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa sababu yeye ndio walikuwa wanapanga mipango pamoja. Ndipo katiba ikamsimamisha kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa kutokana na utaratibu wa nchi yetu kwamba kila baada ya miaka 5 ni lazima uchaguzi ufanyike, Chama cha Mapinduzi hakikufanya hiana, kilimteua Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa ndio mgombea wa nafasi ya urais wa chama chetu. Piga makofi kwetu. CCM oye! Tulimteua apeperushe bendera ya kugombea nafasi ya urais kwa sababu amefanya kazi kubwa. Hatujasema Samia tu, hatujasema kwa sababu alikuwa ni makamu wa rais au kwa sababu amechukua ile nafasi ya hayati Dr. John Pombe Magufuli. Hapana, tumesema Dr. Samia kwa sababu amefanya kazi kubwa. CCM oye! Kazi kubwa aliyoifanya ni kuituliza nchi. Mimi nasema uongo? Ameingia, amepokea nafasi, ameituliza nchi. Utulivu, amani na utulivu umekuweko ndani ya nchi yetu. Maendeleo hayawezi kuja kama hakuna amani. Maendeleo hayawezi kufanyika kama hakuna utulivu. Mwanamke yule aliwashangaza na ameendelea kutushangaza, na ndio maana tumesema aendelee kipindi cha miaka 5. Ameituliza nchi, kila mmoja anakwenda anafanya kazi zake, hakuna mtu anayebugudhiwa. Uongo kweli? Nchi imetulia. Na siku zote ukisema mama kaa hapa tulia, simamia kitu kinakwenda. CCM oye! Dr. Samia oye! Kwa hiyo kazi mojawapo kubwa aliyoifanya ni kuhakikisha kwamba nchi inatulia, amani inakuwepo. CCM oye! Ilitulia, na ndio maana na wenzetu wakafunguliwa, walikuwa wamefungiwa kufanya mikutano, akasema hapana, kwa sababu mimi naitaka amani, nataka utulivu, wafungulieni. Wakafunguliwa, ndio hao saizi wengine wanaishia jela tena. CCM oye! Lakini wala wameendelea kumtukana, wameendelea kumdhihaki. Mwanamke yule anawaangalia tu. Na nakipongeza chama changu, hakuna anayehangaika nao. Sisi tunahangaika na maendeleo ya wananchi. CCM inahangaika na maendeleo ya wananchi, hatuhangaiki na matusi ya watu ambao wameamua tu wanatukana, wanamtukana mtu bila sababu. CCM oye! Ukiona mtu anatukana ujue kesha shindwa huyo. Ukiona mtu anahangaika na matusi ujue huyo kesha shindwa. Ndio ile ile unapigana huko chini, unamwambia mkamate huyo ndamuua, mkamate huyo ndamuua. Wewe umeshakuwa chini huko, akamatwa atauliwa nani? CCM oye! Dr. Samia oye! Kwa hiyo ndugu zangu, naomba niwaambie kazi kubwa iliyofanywa na Dr. Samia Suluhu Hassan, ambapo watu wamekuja wameeleza hapa kwamba swala la maendeleo ndani ya Nyamagana mmejisikilizia wenyewe, sina haja kurudia kwa sababu muda wetu unatutupa mkono, na bado tunataka tumpe nafasi mgombea wenu, kijana wenu mnampenda, aje awaeleze hapa muweze kumsikia kwamba je, anawaahidi nini katika kipindi cha miaka 5.
Ambacho mtashirikiana naye katika shughuli za maendeleo. CCM oye! Nyamagana oye! Akina mama oye! Akina mama vigelegele! Ndugu zangu, katika hilo mtakapokuwa mnamchagua Dr. Samia Suluhu Hassan, hakikisheni mnakwenda kumchagua na mbunge wetu, kijana wetu pale mbunge, ili aweze kuja kushirikiana, kwenda kushirikiana na Mheshimiwa Rais, kushirikiana na madiwani wetu wale pale ambao nitawanadi muda sio mrefu. Mkiunganisha mafiga matatu, maana yake tayari mmekichagua Chama cha Mapinduzi, mmechagua maendeleo. CCM oye! Nyamagana oye! Sasa basi, najua muda ni mdogo, inahitaji tuwanadi wagombea wetu ili muweze kuwasikia na kuwaona, lakini niwaombe sana, itakapofika tarehe 29 mwezi wa 10, hakikisheni mnatoka mnakwenda mkiimba jina la Dr. Samia Suluhu Hassan, mkiimba jina la mbunge wenu Nzela Nyingi, mkiimba nafasi za madiwani mafiga matatu, kuhakikisha kwamba mnawapa kura za nini? Za ndio. Oktoba tunatiki, tunatiki. Oktoba tunatiki, tunatiki, tunatiki.